Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, baad. Barakallahu fik.
Fikum barak.
Swali langu, umezungumza kwamba katika suala la jihad, miongoni mwa maratibu za jihadi ulizozitaja kwamba kuna jihadu nafsi ambayo ndio inatakiwa itangulizwe kabla ya kufikia katika jihadul qital. Sasa swali, kuna hoja ambayo huwa wengi katika watu wanaitoa kama kwamba ni lazima watu wasome na kadha na kadha. Vipi inakuwa kipindi cha Mtume baada ya fathu Makka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliondoka na watu ambao ndio kwanza walikuwa wamesilimu na kuelekea katika vita vya Hunain. Vipi ile hali kuna watu ambao walikuwa wamesilimu walisoma saa ngapi watu hao? Kuna hoja kama hizo zinakuwa zinatolewa.
Ongeza nyingine, ile mtu aliyesilimu kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nikipigana nitakuwa wapi? Akamwambia fil janna. Hapo hapo akapigana akauliwa, akaambiwa
Peponi
atakwenda peponi. Amal amila qalilan wa ujira kathiran.
wa ujira kathira.
Mbona hujataja hiyo? Hiyo pia ni moja katika hoja zinazotolewa.
Nilisahau.
Sawa, basi nimekuongezea.
Naam.
Jawabu yake ni kama ifuatayo. Utaratibu haubadiliki. Utaratibu ndio ule ule uliowekwa kwamba katika jihad fi sabilillah ni lazima Waislamu wawe na maandalizi. Ulikuwepo katika sehemu ya kwanza muhadhara, mbona muuliza swali hili sasa? Na wauliza kwa maslahi ya watu wengine, sio vizuri sana, kwa sababu swala hili ukisikiliza maelezo vizuri tutakuwa lishajibika. Tumesema maandalizi katika Uislamu ya kupigana jihadi fi sabilillah na mambo mengine yote ni muhimu na ndio ni lazima, si muhimu, ni faradhi, kwa sababu kama jihadi ya nafsi ni faradhu ain kwa kila Muislamu, jihadi ya sheitani ni faradhu ain kwa kila Muislamu, jihadu arbabi dhulmi walbidai walmunkarat ni faradhu kifaya, ni kazi ya watu maalum, amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar. Fa idha saqata bihi ba'd an-nas wa idha qama bihi ba'd an-nas saqata anil baqin, wakisimama baadhi ya watu madhambi yataondoka kwa wengine. Kadhalika jihadu al-kuffar walmunafiqina tumesema ziko katika hukumu mbili, sampuli mbili na hukumu zake ni mbili. Kwa hiyo katika jihadi au katika mapambano yoyote sisi Waislamu ni lazima kwanza kipatikane kitu kimoja, maandalizi ya kiroho ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya na aliyajenga maandalizi haya kwa watu wake, na hii imejengwa juu ya jihadi ya nafsi. Maandalizi haya ya kiroho yana faida pale tutakaposimama uso kwa uso na makafiri, vyovyote walivyo katika silaha zao walizokuwa nazo, sisi tu pamoja na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunapopambana twapigana na huku malaika wanakuja na nguvu kutoka mbinguni inakuja. Ndio faida ya kufanya mafungamano baina yetu sisi na Allah. Sasa miongoni mwa taratibu zake ni watu kuwarudisha katika dini. Mfano mjitamaa huu tuliokuwa nao hapa Arusha, tujalie kwamba Waislamu ni wengi kuliko makafiri. Kama mji wa Arusha una wakazi milioni 2, tujalie Waislamu ni 1,200,000. Alafu tutazame hali ya Waislamu. Je, Waislamu wengi, hatuzungumzii swala la swala, Waislamu wengi wamesimama sawasawa kwenye dini yao, au wengi ndio waliokuwa wamekwenda mbali na dini? Kwa ufupi, ukiutazama mujitamaa wa Arusha, kufuru, maasi, bid'a ndio venye nguvu au Uislamu ndio wenye nguvu? Bila shaka kwamba masia na mambo ya kufriyat na shirkiyat vitu hivi vina nguvu ikiwa wewe watazama kwa jicho la Uislamu na ukiwa na maarifa. Sasa mujitamaa huo unaonekana ufisadi wake ni mwingi kuliko, yani shari yake ni nyingi kuliko kheri yake. Sasa sisi tunataka tutengeneze, tubadilishe sasa kheri yake iwe ni nyingi kuliko shari yake. Hatusemi kwamba Pasiwe na mtu hata mmoja ambaye hafanyi maasi. Na ndio maana tukatoa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi Madina, aliwajenga watu katika imani mpaka anasema kuna watu pale wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, walikuwepo watu hao na ndio asilimia kubwa, lakini palikuwa na kikundi kidogo cha watu waovu. Tukasema hiki kikundi kidogo cha watu waovu hakiwezi kuwadhuru chochote Waislamu, wala Waislamu hawatadhurika na watu hawa, wao watadhurika wenyewe. Kwa hiyo kama mujitamaa wetu umesimama katika tauhidi sawasawa na sunna sawasawa na taa kwa Allah tabaraka wa taala sawasawa, wakipatikana wachache ambao hawako hivyo hawatatudhuru sisi, nusra ya Allah itakuja tu. Umefahamu? Kwa hiyo nataka niseme tena, hivi hawa waliotoka kwenda kushiriki vita vya Hunaini au wale wanafiki waliotoka kwenda kushiriki katika baadhi ya ghazawati na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwataka mtwambie kwamba wao ndio waliokuwa wengi katika mujtamaa wa Uislamu au wale Waislamu wa kweli? Jawabu bila aks, aljawabu bila aks, ni kinyume. Jawabu ni kwa kinyume, kwamba Waislamu wa kweli walikuwa kwa wengi na mujtamaa ulikuwa una maulama, watu wanapopakurudi. Kwa hiyo sisi tunachokitaka ni watu wafahamu dini yao, warudi kwenye dini. Hatusemi kwamba kila mmoja Arusha nzima Waislamu wote wawe mashekhe. Wanachotakiwa kwa wao wajue tu namna ya kutekeleza ibada zao. Kuwepo kwa mashekhe na wataalamu ni jambo la lazima, ni faradhu kifaya. Wakipatikana baadhi tu, watu watano tu wakawa wana ilmu, ambapo watu wa Arusha au wa Tanzania wanaweza kurejea kwao, hawa wanatutosha. Hawa wengine wawe na maarifa ya kawaida ya kutekeleza ibada zao za kila siku, wajue namna ya kuswali, namna ya kufunga, wamjue Mola wao, vitu kama hivyo, wajue kitabu cha Mola wao, ikiwa wakati wa kufanya hivyo upo. Sasa usitoe ushahidi wa mujtama uliokuwa bora tayari, ukapatikana baadhi ya watu kasilimu jana, kasilimu leo, ukaufanya kwamba mujtamaa huo ni sawa na mujtamaa wetu, sisi hatuna neno, twende kama wale. Sio sawa, ni kinyume cha mambo. Kwa hiyo ndio maana tukasema twende mpaka mujtamaa wetu ukawe sawa sawa. Tukisimama sasa mbele ya adui yetu, nusra ya Allah inakuja. Ndio tunaitaka sisi hiyo nusra ya Allah. Wala yansuranna Allahu man yansuru, kadhalika sema wakana haqqan alaina nasru lmuminin. Kwa hiyo nusra ya Allah itakuja kwetu sisi tukiwa ni waumini wa kweli, ndio nusra itakuja bila shaka. Kwani makafiri wapata nguvu dhidi yetu sisi kwa lipi? Ni kwa sababu sisi tumekuwa madhaifu katika nafsi zetu, tumekuwa madhaifu katika dini yetu. Kwa hiyo lazima kampeni hii ifanyike ya kuwarudisha watu kwenye dini, na sio njia ya kuwalaza watu. La, shortcut haifai katika Uislamu. Hakuna shortcut katika mambo. Tukavamia tu mambo tukafanya kwamba wepesi wepesi, kwamba tufanye tu huko huko tutajua mbele ya safari. Hakuna huko huko kwamba huko huko tutakwenda kujua. Naam, kanu aqwiya, sawa. Yani Alaka anaongezea anasema hata wale washirikina wa Makka siku ile ya fathu Makka, wao waliwaogopa Waislamu na wakatanaza, hawakupigana, kuonyesha kwamba Waislamu kwa wakati ule walikuwa wana nguvu kuliko wale watu wa Makka, na walikuwa wengi kuliko wale watu wa Makka. Kwa sababu angalia sulhu ya Hudaybiyah ya mwaka wa 6, ndio maana Allah akaita fathu ile sura, inna fatahna laka fathan mubina. Fathu ile pale sio fathu Makka. Wanawachuoni wote wanaeleza kwamba fathu pale maana yake ni sulhu ya Hudaybiyah. Kwa nini? Kwa sababu washirikina walipokubali tu kuingia mkataba wa kwamba hakuna vita, watu wafanye dawa kwa uhuru, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitumia fursa ile kufanya dawa, akaandika barua kwa wafalme na kwa watu mbalimbali. Walisilimu watu wengi, kwa sababu siku ile alipokwenda Maka, sulhu ya Hudaybiyah, walikwenda na Waislamu 1400 tu. Siku ya fathu Makka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda na watu zaidi ya 10,000. Ndani ya miaka miwili tu Waislamu waliongezeka, akawa na jeshi kubwa, Waislamu wakawa wana nguvu. Kwa hiyo katika hali hiyo Waislamu wakiwa wana nguvu, Kama watashiriki baadhi ya Waislamu waliosilimu jana, wengine kidogo wana upungufu, hawatadhuru, itakuwa sawa. Hali tuliyonayo ikoje? Ndugu huyu hapa ameandika kwamba anauliza jihadi ya Somalia. Msiwe haraka kidogo, kesho insha Allah nitazungumza baadhi ya mambo. Nitakuja nikitoka hapa, nitakuja hapo, kutoka hapa na kuna pale insha mpe huo. Sio bwana,
Naam, jazakallahu khair. Sheikh, na maswali mawili, lakini swali la pili itakuwa ni kipengele A na B.
tafadhali. Hamna shida. Kwa maswali matatu.
Nauliza niko na dhamira nzuri, nikitaka kufahamisha. Kuna sehemu ulizungumza na ukanukuu katika baadhi ya hoja za wanachuoni wa zamani. Kuna sehemu sijakuelewa uliposema kama wanachuoni wanasema kwamba ikifikia, yani kuwa kuzifanyia kazi aya za subira. Hapo ndio sijaelewa labda kivipi. Mathalan Allah na mtume akatokana tusiseme tufanye subira, hapo sijafahamu. Alafu na swali la pili. Swali la pili nazungumzia kwa nini sisi Waislamu au jihadi inaweza kusimama kama hatuna kiongozi. B, yani jihadi inaweza kusimama kama hatuna kiongozi?
Nini? Sijakuelewa swali hilo.
B, na kama hatuna kiongozi ni hipi hukumu yetu sisi ambao hatuna kiongozi?
Jayyid. Katika suala na ile kauli niliyoitaja, maana ilikuwa ni kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, anasema man kana min al-mu'minin fi ardin huwa fiha mustad'afun au fi waqtin huwa fihi mustad'afun falyamal biayati الصبر والصفح والعفو عمن يؤذي الله ورسوله من الذين أوتوا الكتاب والمشركين. Maneno hayo ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Yule ambaye atakuwa katika nchi au katika wakati ambao ni mnyonge yeye, Waislamu wako katika wakati au katika nchi ambayo wao ni wanyonge, wanatakiwa wazifanyie kazi aya za kuwasamehe na kuwafumbia macho wale ambao wanamuudhi Allah na mtume wake katika wale waliopewa kitabu na washirikina. Sasa ndugu yetu auliza hapa, mimi sijapaelewa. Je, ina maana kwamba makafiri wakimtukana Allah tabaraka wa taala sisi tunyamaze, tusiseme kitu, au tuseme au tupigane? Ndio kama hivi, yani kitu kama tuchukue hatua gani? Si ndivyo? Jawabu ni kama ifuatavyo. Sisi tunatakiwa tufanye kile tunachokiweza katika wakati ule, tufanye kile tunachokiweza kwa wakati ule. Kama tuweza kusema tuseme, watu waseme na walipinge jambo hilo kwa taratibu zile zile alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuondosha munkar. Na ukiisoma hadithi ya kuondosha munkar utakuta kuna kipengele cha istitaa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakikariri, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, atakayeona miongoni mwenu nyinyi munkari wowote basi na auondoshe kwa mkono wake akiwa ana uwezo. Ndio maana akasema fa in lam yastati, ikiwa hawezi, hakuweza kuondosha kwa mkono wake, fabilisanihi, kwa ulimi wake, au rambe, kwa ulimi au rambe aseme, sio? Fa in lam yastati, ikiwa hata kusema pia hawawezi. Inaambiwaje kwamba hawezi kusema? Hawezi kusema kwa sababu bubu, hawezi kuondoa kwa mkono kwa sababu mkono wake umekatika. Hii istitaa imefungwa kwenye jambo gani? Aondoe kwa mkono wake. Ikiwa hawezi, hana uwezo wa kuondoa kwa mkono, basi na aseme, yani aondoe kwa ulimi wake. Ikiwa hawezi kwa ulimi wake, kwa maana ni bubu, sio? Au hawezi vipi?
Ikiwa hawezi basi kwa moyo wake. Na hiyo ni alama ya udhaifu wa imani. Nilikuwa tuangalie hii istitaa iliyoangaliwa hapa ni ipi. Umeona? Unasema mimi naweza. Kwa mfano, wamuona mtu anavuta bangi, amekaa maskani mwenyewe anavuta bangi yake. Je, yafaa kwa wewe ukienda pale ukampiga kibao kimoja, alafu ukachukua ile bangi ukaondoka? Umeondoka kwa mkono. Umemkuta mtu labda watu wamekaa wanakunywa pombe, ukasema ngoja niwatie bakora wote hawa, chapa chapa bakora au piga mateke. Ndio maana yake. Wamuona mtu barabarani anatembea, suruali yake anaiburuta mpaka chini, utafuta mkasi, kata suruali. Kwa hiyo unaburuta suruali, sibali. Unavuta sigara ukampiga kibao. Mafuhumu yake inakuwaje? Sasa ahlul ilmi wanaelezea katika masala ya istitaa kwamba kuondosha munkari kwa mkono ni kwa yule mwenye mamlaka ya kufanya hivyo. Kwa hiyo huruhusiwi wewe raia kama raia kufanya taaddi kwa raia mwenzako ukampiga kwa sababu ya munkari anaofanya. Huna mamlaka hayo. Mpige mwanao ambaye yuko chini ya mamlaka yako wewe, mtoto unayemlea ambaye kwenye mamlaka yako wewe. Lakini mwanamume kama wewe ana ndevu na sharubu kama wewe, huruhusiwi. Huruhusiwi kumpiga kwa sababu ndio munkari, hairuhusiwi. Kwa hiyo wewe hapo utakuwa huna istitaa hiyo. Kwa hiyo nataka kusema kwamba katika kutaamali na aya za subra, katika wakati ambao tuna udhaifu, tunatakiwa tufanye kitu ambacho sisi tuna uwezo nacho kukifanya kwa mujibu wa utaratibu wa aya hii, wa nini, wa hadithi hii. Kwa maana ya kwamba usije ukafanya jambo ukasema waondoa munkari, munkari ule ukazalisha munkari mkubwa zaidi au munkari mfano wake. Katika hali kama hiyo haitafaa. Kwa hiyo haitafaa kuchukua hatua zozote dhidi ya wenye kumuudhi Allah tabaraka wa taala. Ikiwa sisi tuna nguvu, tutatumia hatua, tutatumia nguvu, na ikiwa nguvu hizo hazitaleta madhara yoyote katika umma wa Kiislamu. Na kama hatuna uwezo huo, au uwezo upo wa muda, lakini jambo linaweza kuharibika zaidi. Kwa mfano leo utakuta mtu akwambia Marekani wanawapiga vita Waislamu, wanawadhalilisha Waislamu wenzetu, na sisi tutawaua popote walipo. Watu wakaanza kutega mabomu, wakajitolea muhanga, wakatega hiki, wakafanya hivyo, wakalipua. Unadhani kuna ufisadi kiasi gani unaweza kujitokeza katika hali kama hiyo? Maslahi kwa umma wa Kiislamu na mafsada katika umma wa Kiislamu unaweza kujitokeza kwa kiwango gani? Bila shaka kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa wafanye lile wanaloliweza, na miongoni mwa wanaoyaweza, ikiwa watu waweza kusema kulikemea jambo lile, basi walikemee, na fursa kama zile zitumike katika kuwarudisha Waislamu kwenye dini yao. Wale wanafanya vile wanaoyafanya ili kuturudisha nyuma sisi katika dini yetu na kutuonyesha wao wana nguvu. Sasa matukio kama haya tuyekemee, na katika kuyakemea zitumike njia za sheria na maneno ya kisawasawa ya kisheria yanayokubalika, na makhatibu na maimamu na waalimu, wazazi na walezi waitumie fursa hii kuwarudisha Waislamu kwenye dini yao. Tutafanikiwa. Kinyume cha hivyo itakuwa hakuna mafanikio. Sasa nikisema njia za kisheria, kuna kitu katika umma huu tuliokuwa nao hasa katika nchi yetu ya Tanzania au duniani kwa ujumla. Pakitokea jambo kama hilo, tutafanya maandamano. Tunasema tutafanya maandamano kuonyesha hisia zetu na kupinga munkari huo. Mtaniruhusu kesho nizungumzie maandamano namna yake, namna ilivyo, kwa sababu katika zile sampuli nimesema kuna sura za kutoka nje ya mafuhumu ya jihadi, yani kwa maana kuna mambo yapewa sura ya jihadi na hali ya kuwa si jihadi. Sasa hili nitakuja kulizungumza inshallah katika darasa ya kesho, alafu tutaona namna itakavyokuwa biidhnillah. Lakini sisi tunatakiwa tuseme ikiwa tutaweza kusema. Hatuwezi kusema tutanyamaza kimya, tutachukia katika nafsi zetu. Kila kitu kimewekwa kwa uwezo. Kwa hiyo jawabu lako litakuwa hivyo, twaweza tutafanya, hatuwezi tutasema, hatuwezi kusema tutachukia katika hilo. Alituambia maneno hayo nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si rai yangu mimi, na nyote mahadithi mwaijua.
Na uwezo wa kusema na kutokusema haina maana kwamba asiyeweza ni bubu. La, huwezi kusema kwa sababu ukisema madhara yake ni makubwa zaidi kuliko ukinyamaza. Ndio maana yake wewe huwezi kusema, utapata na madhara makubwa zaidi. Ndio maana istitaa. Ama suala alilozungumza, suala la pili ambayo liko A na B, unaweza kulikumbusha? Je, jihadi inaweza kusimama bila ya imam? Jihadi ya difaa haishurutishi imam. Tuko katika mji wetu na sisi ni Waislamu, makafiri wametuvamia, sisi tuambiwe tupigane hata kama hakuna imamu. Jihadi ya talab lazima imamu, lazima kuwe na mtawala wa Kiislamu atakayelisimamia jambo hili, ambaye yeye anatuongoza kwenye kufunga mikataba ya amani, mambo ya vita, maandalizi ya silaha, kuandaa majeshi na mengine, yaani serikali kwa ujumla lazima kuwe na imamu. Na hadithi zimekuja nyingi katika kushurutisha kuzungumzia swala hilo. Na katika jihadi ya difaa na hali kadhalika jihadi ya talab, kuna sharti lingine pia. Ikiwa watu wamesimama, wametoka baadhi ya watu wamekwenda kupigana jihadi fi sabilillah, wewe ukataka kwenda na hukuchaguliwa, basi ni lazima upate idhini ya wazazi. Alikuja kijana mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi nataka kwenda kupigana jihadi fi sabilillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ahayyu walidak, wazazi wako wako hai? Akasema naam. Akasema fafihima fajahid, nenda kwao kapigane jihadi na kwao, kwa maana kwamba wasimamie wazazi wako, kwa sababu kuwasimamia wazazi ni faradhu aini, na kupigana jihadi ya sampuli hiyo ni faradhu kifaya. Lakini kama ikiwa wewe ni mmoja katika waliochaguliwa au katika mji, ndani ya mji huo maadui wamekuwa wamevamia Waislamu, itakuwa ni faradhu aini na wala haitahitaji idhini ya mzazi. Kwa hiyo katika jihadi ambayo ni ya faradhi aini, faradhi nini? Jihadi ya difaa, hakuna idhini ya imamu. Jihadi ya talab ya kuwafuata maadui, lazima imamu awe mtawala, kiongozi anayetawala Waislamu nchi, yeye atakuwa anafunga mikataba na kuweza kuwapeleka huko kuna kupigana. Alafu ilikuwa ni A na B. Mshajibu? Kama hatuna kiongozi tufanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza swali kama hilo. Sahaba yule alimuuliza Hudhaifa ibn al-Yaman katika hadithi ndefu, fa in lam yakun lahum jama'atun wala imamun, wasipokuwa watu na jamaa wala imamu. Inaweza kufika wakati watu hawana umoja wa Kiislamu, kwa maana hawako katika bendera moja wala hakuna imamu. Wanatakiwa wajitenge na makundi yote, wasimame katika islahi za nafsi zao mpaka Allah atakapoleta fathu yake. Fa'tazil tilka alfiraq kullaha hatta ya'tiyaka almaut wa anta ala walau an ta'adda asla shajaratin wa anta ala dhalik, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ile ndugu yetu pale tulimwahidi akitoka hapa ni yule pale, mpelekeni maiki pale tayari.
Naam, fadhilatu Sheikh, Allah kubariki.
Allah akubariki.
Swali langu umezungumzia kuhusiana na kuwa na nguvu katika jihad, lakini vile vile ukasema uwezo mtu awe nao. Sasa ikatokea mathalan katika nchi yetu ambao hatuna hukumu ya kisheria, kwa maana watu tunahukumu katika sheria ambazo si za Allah tabaraka wa taala. Katika ajira mathalan, ukaamuriwa wewe unyoe ndevu, na usipofanya hivyo basi hutokuwemo katika ile ajira. Lakini katika kitu ambacho umekizungumzia pia ukasema utizame mtu maslahi na mafsadi. Sasa kwa akili yako wewe unaambiwa hivyo, ukaona maslahi ya kuachana na ile ajira yatakuwa ni madogo kuliko nikiendelea aliyakuwa nimenyoa ndevu. Katika wakati huu ambao hatuna imamu na hatuna nguvu ya kuweza kupigana na hawa ambao wanatawalisha sheria zisizokuwa za Allah, nini cha kufanya katika hali hii?
Hapo kwanza hutakiwi kutoa hukumu wewe kwamba mimi ninaangalia maslahi na mafsada. Watakiwa urudi kwa ahlul ilm, waulize watu wenye ilmu, kama tulivyotangulia kusema Mambo yote ya dini yanatakikana yarudishwe kwa watu wenye ilmu. Wao ndio wanaokadiria maslahi, wao ndio wanaokadiria mafsada, maslaha na mafsada. Kwa sababu kuna baadhi ya maeneo au baadhi ya mambo watu hujipa hukumu ya dharura, kwamba hii dharura. Ukiuliza mbona fanya hivi, dharura. Sasa nani anayehukumu kwamba sasa hivi kiwango? Kwa sababu neno dharura kwa Kiswahili ukisema dharura, sijajua katika kamusi wameandika nini maana ya dharura, lakini katika sheria ya Kiislamu ni kwamba dharura ni jambo lililofika katika kiwango ambacho lau kama utaliwacha likikupita jambo hilo, basi unaweza ukafa au ukapoteza moja ya kiungo chako katika mwili wako, au wakaangamia ahli zako. Yaani ni jambo limefika kiwango cha kwamba wewe huna budi ila ulifanye. Umenielewa? Jambo hilo linaitwa dharura. Alafu kuna mambo ya hajiyat, haja, hili liko chini ya dharura. Alafu kuna atahsinat, mambo ambayo sasa yanakuja chini ya haja. Vipengele vitatu. Sasa sisi yale mambo yote tunapa hukumu ya nini? Ya dharura. Kwa hiyo wewe unachotakiwa uende kwa mtu mtaalamu katika ilmu ya dini ambaye anafahamu kitabu na sunna, na yeye mwenyewe amelazimia na kitabu na sunna, akupe ufafanuzi wa juu ya kadhia ulionayo. Kwa mfano, mwanamke anataka kujifungua, lakini hali aliyonayo na madaktari wameidhinisha kwamba huyu afanye operation, kinyume cha hivyo atakufa mtoto tumboni na yeye mama pengine pia akapoteza maisha. Alafu katika shughuli ile hakuna daktari yoyote mwanamke, ni madaktari ni mwanamume, awe Muislamu au kafiri. Kiwango hiki chaitwa ni dharura. Dharura, lazima ili jambo lifanyike katika kuunusuru uhai wa huyu mama. Lakini mathalan mwanamke amekwenda kujifungua au amekwenda hospitali, kama ni ahli yako au binti yako, madaktari wapo, manesi wapo, anaumwa, atakachomwa sindano, aambiwa teremsha nguo yako. Daktari anayetaka kuchoma sindano ni mwanamume, na wanawake wapo. Haitwi kwamba dharura. Hakuna dharura sampuli hiyo. Hapa atakiwa atokee mwanamke aje mdunge sindano, sio fungua nguo yako, aanza kuvua nguo zote ili achomwe sindano. La, hakuna mambo na sampuli hiyo. Kwa hiyo katika hali hizo unazozungumza wewe, umezungumza jambo moja tu la kunyoa ndevu kwa ajili ya kazi, unatakiwa uangalie, urudi kwa huyo mwanachuoni. Lakini hilo si dharura pia, kwa sababu kazi ziko nyingi za kufanya. Sio lazima ufanye kazi benki kwa sababu kuna mshahara mkubwa, au ufanye kazi kwenye kiwanda fulani au kwenye kampuni fulani. Hata unaweza kuchukua wilbaro ukaanza kusukuma kuzoa takataka ukapata pesa na ukapata maisha yako, maisha ukaendesha. Hakuna dharura hapo. Tumeelewana? Kwa hiyo usizungumze kitu kwamba hii dharura kwa vile unavyodhania wewe. Inatakiwa ulirudishe jambo hilo kwa watu wa dini, sio ufanye alafu ndio uje uulize mimi nilifanya hivi, sasa hivi vipi? Watu wengi ndivyo wanafanya. Wallahu a'lam.
Mimi nilikuwa nauliza, jazakallahu khair.
Wa iyyakum, Allah ibarik fikum.
Mimi nilikuwa nauliza kuhusiana na jihadi, kama washakuja sama makafiri katika nchi ya Waislamu. Nikikusudia wingi wa Waislamu, sikusudii kama nchi ya Waislamu kwamba umeshasimamisha Uislamu. Wale makafiri waliokuja wamekuja na mtu ambaye ni Muislamu, yeye ndio kaenda kuwaita waje kupambana na nyinyi Waislamu. Makafiri ndio wengi na wamesimama wanataka kupigana na nyinyi Waislamu. Hukumu hapo inasemaje? Kwamba wewe utataka, maana Muislamu yumo mule na ndio kawaleta, kaenda kawakusanya huko kawaleta wapigane na nyinyi, na yumo na unamuona ni Muislamu yule Juma, waliobakia wote makafiri. Sasa hapa utatakikana upigane nao au usipigane nao, na wamekuja katika nchi yenu wanataka wawapige sana, lakini wameletwa na Muislamu
Kwa hiyo unataka kujua hukumu ya kupigana au hukumu ya huyu Muislamu aliyowaleta au yote?
Yote.
Haya. Haifai kwa Muislamu anayemwamini Allah tabaraka wa taala kuyafanya hayo.
Lakini akifanya hivyo tutamuuliza. Akifanya hivyo tufanyaje? Tutamuuliza. Tuna asili katika hilo. Akifanya jambo kama hilo la kusaidiana na makafiri dhidi ya Waislamu, tutamuuliza kwa nini umefanya hivi, kama wakati wa kumuuliza upo. Hatutampa hukumu kwanza mpaka tujue. Ilitokea siku moja katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anapanga mikakati ya kuingia Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na maswahaba zake wanapanga njama za kuingia Makka. Baada ya kupanga njama zile, akatokea sahaba mmoja akaenda pembeni jirani kwake, akaandika barua: watu wa Makka kaeni tayari tayari, Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake wanajiandaa kwa ajili ya kuja. Kwa hiyo fanyeni hivi, fanyeni hivi, akawapa mwongozo. Mali yangu fulani wekeni mali fulani, watu fulani wapelekeni mali fulani, lakini mfahamu kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja huko. Barua akampa mama mmoja, akamwambia ipeleke. Kuna msafara ulikuwa unakwenda huko Maka, basi yule mama akaisokota barua yake ile kwenye nywele, kafunga nywele zake kazisuka, lakini barua iko ndani ya hizo nywele. Funga safari akaenda zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa katika majlis, akamwita Ali bin Abi Talib na mwenzake nadhani alikuwa ni Zubair, akamwambia nendeni haraka sana mahali fulani, mtamkuta mwanamke fulani ana barua, mwambieni ichukueni barua hiyo ileteni hapa. Wakatoka mbio sana kweli, wakafika pale mahali wakamkuta yule mwanamke kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lete barua. Sina. Lete barua. Sina. Wakapekua kwenye wanyama wake wapi, akajaribu kutangua nguo zake zile kukumuta, hamna kitu. Yule mwenzake Ali amwambia hana barua, turudi zetu. Asema la, Mtume asemi uongo sallallahu alaihi wasallam, huyu anayo. Sasa Ali akamtishia, toa barua au nitakuvua nguo zako. Yule mwanamke akasema geukeni, geukeni upande wa huko. Akageuka pembeni, na mwanamke akajifungua kwenye nywele zake akawapa barua. Mtume nani Ali bin Abi Talib na mwenzake wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Mtume amekaa kwenye majlisi na maswahaba. Barua ilikuwa imeandikwa na Hatib ibn Abi Balta'a. Hatib ibn Abi Balta'a. Naam. Akamwita Hatib, akaifungua ile barua. Mtume akamuuliza Hatib, ma hadha ya Hatib, nini sasa? Barua ikasomwa, watu wakasikia, da, Hatib amefanya hivi. Akasema, bwana, mimi sikufanya hivi kwa sababu ya kuwapenda makafiri na kuuchukia Uislamu. Anajieleza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimefanya hivi kwa sababu kule mimi nina familia, nina mali, kwa hiyo niliogopea kwamba familia yangu kule ikaangamia na mali yangu ikapotea, kwa hiyo nimewapelekea taarifa ili wakae tayari. Omar anasema, ya Rasulullah, da'ni, niache ya Rasulullah, nimpige, adribu unuqahu fa innahu munafiq, acha nimpige, nimkate shingo yake, huyu ni mnafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, da'hu ya Umar fa innahu shahida badra, mwache huyu amehudhuria vita vya Badri. Unaonaje kwamba Mtume sallallahu, kwamba Allah tabaraka wa taala aliittala ala ahli badri faqala lahum i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Kwa hiyo inatakiwa tufanye istifsari, kwa nini mtu anafanya vitendo kama hivi? Ni kwa sababu ya kuuchukia Uislamu, kwa hiyo ndio maana amewaleta makafiri. Tukipata maelezo ya kutosha tutatoa hukumu. Kama ikiwa anafanya hivyo kwa sababu ya kuuchukia Uislamu na kuwachukia Waislamu na kuupenda ukafiri na kuwapenda makafiri, huyu anakuwa ni kafir. Lakini kama ikiwa mathalan kuna ugomvi baina yao kama tulivyotaja, kuna i'tidaa baina yao, huyu tayari ameanza chokochoko kwa mwenzake, pengine amlipua, ampiga mabomu, anamshambulia kwa hili, kuna mashambulizi baina yao yanafanyika, huyu akaamua kutafuta nguvu kutoka kwa makafiri, haambiwi huyu kakufuru, haambiwi hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo tutataka kujua kitu gani kilichopelekea hilo. Siamini kwamba kuna mtu anamwamini Allah tabaraka wa taala na imani ya kweli anaweza kufanya kitendo cha sampuli hiyo. Bila shaka kuna sababu, wa illa atakuwa kafir. Umeeleweka?
Kama hakuna nafasi ya kumuuliza, pengine wewe wajua sababu, wewe hujui, utajitetea kwanza, utajitetea. Sio kwa kupiga kwa nini ulimleta huyu? Niambie ha? Sasa utamalizika. Lakini sababu wewe waijua, kama waijua ile jambo jingine, huijui na mtu akupiga akufanyia hivi, basi naye sheria ya Kiislamu imekuwekea difaa, mudafaa, kujitetea, ikiwa namna ya kujitetea unayo. Lakini mathalan namna ya kujitetea huna, lakini unayo makhraji ya kutokea, pengine ukatafuta mahali mkakimbia, mkaingia, mkasalimika, kutokana na nguvu ile iliyokuja ni kubwa, huwezi kukabiliana nayo, basi iliyo bora kwa kweli ni kufanya hivyo. Hapa nilisahau jambo katika maelezo ya leo. Ikiwa nguvu ni kubwa ya makafiri na Waislamu ni kidogo, Waislamu wanatakiwa wakimbie, waondoke katika uwanja wa vita, wasipigane. Na hili lilifanyika katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkisoma katika historia ya vita vya Mtume sallallahu alaihi wasallam mtayaona haya. Kwa mfano, alipeleka jeshi sehemu moja ikiitwa Mu'ta, sehemu za Sham huko kwa Warumi, Balqa. Akamwambia, akawachagua katika masahaba, akawaambia masahaba wale waliochaguliwa kwenda katika vile vita, amiri wenu atakuwa ni Jaafar ibn Abi Talib. Akiuawa Jaafar, basi bendera ataibeba alikuwa ni kwanza ni Usama, Zaid bin Haritha, sio Usama, Zaid bin Haritha. Bendera ataibeba Zaid bin Haritha. Akiuawa Zaid, bendera ya Waislamu, kamanda wao amiri jeshi atakuwa ni Abdullah ni Jaafar ibn Abi Talib. Akiuawa huyu ataichukua Abdullah ibn Rawaha. Watu wakaenda kwenye vita. Jeshi la Waislamu halifiki watu 10,000. Wamefika Mu'ta, wakakuta Warumi wamejiandaa zaidi, jeshi lao ni kubwa. Kuna baadhi ya Waislamu wakasema basi turudi, jeshi lile ni kubwa sana. Mmoja katika masahaba akawapa mawaidha kwamba sisi tumekuja kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna kurudi, tupigane mpaka tuone dakika ya mwisho itakavyokuwa. Kweli wakaingia kwenye mapambano, akauliwa Zaid bin Haritha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, usiba Zaid bin Haritha, sasa hivi ameshauawa Zaid bin Haritha na bendera amechukua Jaafar. Jaafar akapambana, akakatwa mkono wake wa kulia, akaishika kwa mkono wa kushoto bendera, na huko anapambana na uongozi wa Waislamu. Mapambano yakaendelea, akakatwa mkono wa kushoto, akaikumbatia na vile vibutu vyake alivyokuwa navyo, akapigwa mpaka akafa. Maana alikuwa hawezi tena kujitetea. Walipokwenda kumuona pale, wakamkuta na matundu zaidi ya 90 katika mwili wake, ya mishale, mikuki na nini, ameuawa. Bendera akaichukua Abdullah ibn Rawaha. Na ndio maana ile Jaafar akaitwa At-Tayyar, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa vile mikono yake iliyokatwa Allah atampambawa katika pepo na kuwa anapuruka, atampatia badali, atakuwa mzuri katika pepo. Tayyar. Na vile vile anaitwa Dhul Janahaini kwa sababu atakuwa na mbawa mbili. Akaichukua Abdullah ibn Rawaha, akapambana na yeye, akauawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia Waislamu, usiba Abdullah. Bendera wakakaa wakashauriana, bendera akaichukua Khalid ibn al-Walid, akasema al'ana akhadhahu sayfun min suyufillah. Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid yeye akatumia tekniki moja ya hali ya juu kuwasalimisha Waislamu na jeshi lile, kwa sababu kashasoma aya al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum dha'fa in yakum minkum mi'atun sabira yaghlibu mi'atayn wa in yakum minkum alfan yaghlibu alfayn biidhnillahi wallahu ma'as sabirin. Kwa hiyo alichokifanya yeye kwanza ni kuwapumbaza wale maaskari wa kikafiri. Alichokifanya wakati wa mapumziko, akagawa jeshi lake, akawaambia nyinyi ondokeni, rudini, alafu mtokee kwa upande fulani. Wakati wa vita vikitaka kuanza mtokee. Kweli mapumziko wale jamaa wakajitenga mahali, mara baada ya muda vita vitaka kuanza, inaonekana jeshi jingine linakuja, wale watu wanakuja. Makafiri wakasema hawa jamaa walipokuwa kidogo walituhemeza namna ile, sasa hivi kuna msaada unakuja, hebu tulieni tujipange kwanza.
Tuangalie tutakabiliana nao vipi, kwa sababu hiki kundi kidogo sisi tumeona ile jasho lake lilivyotoka, damu zilivyomwagika. Walipokuwa wanakaa wanafikiria sasa vita vimesimama, Khalid bin Walid akawaambia kusanyeni mizigo yenu, kila kitu. Wakakimbia. Someni katika tarikhi, wakakimbia. Waliingia Madina, watu wengine wanawazomea fararun, hawa wamekimbia vitani. Mtume anasema la, hawa sio fararun, hawa ni mutahayizun ila fi'a. Kwa hiyo inapoonekana kuna hali kama hiyo, makafiri wana nguvu na jeshi lao ni kubwa, silaha zao ni nzito, Waislamu waondoke, wajizuie, wasipigane. Mtajibu haya, mkae mfikirie huku nyumbani hali ya kilimwengu ilivyo ya Waislamu na nchi za Kiislamu na nguvu zao, na hali ya makafiri zilivyo duniani, silaha zao, nguvu yao na wingi wao. Inakuwaje hapa masala ya kupigana? Haya ni masala mtu atakana ayafikirie katika nafsi yake.
She, mi swali langu lilikuwa kama liko kwenye
Muulizaji kwa naam.
swali langu lilikuwa kwenye vipengele viwili, hasa hapo hapo kwenye elimu. Tunaona elimu hasa ya mapambano ni moja ya sunna. Je, elimu hii ipatikane katika hatua gani? Je, katika hatua pale waumini wanapojengwa kiroho au baada wakishapata elimu ya kiroho wapewe hii elimu ya mapambano? Hiyo ni moja. Na pili, je, hii elimu ya mapambano yafaa kupata katika majeshi yetu haya tulionayo? Hilo ndo swali langu.
Swali zuri sana, kwa sababu halijatoka nje ya haya tunayozungumza. Anazungumzia swala la istidad, ndio jambo kubwa ambalo linatakiwa hilo katika Uislamu, kwa sababu ndivyo tumeambiwa katika Uislamu. Lakini nimeambiwa hapa kwamba kuswali ni saa 2:35, tuna dakika 10 tu takriban. Kwanza nataka tufahamu kwamba maandalizi ni sharti. Maandalizi kwa Uislamu ni sharti, shi'na am abaina, ni sharti katika mapambano ya sampuli zote, na watu wanatakiwa wafanye maandalizi kwa kadiri wanayoiweza, lakini maandalizi makubwa ni maandalizi ya kiroho, maandalizi ya kinafsi. Suala la maandalizi ya upande wa kimada, kisilaha, suala hili limewachiwa watawala wa Kiislamu na sio suala la watu binafsi, kwa maana ya kwamba dual islamia, nchi za Kiislamu, watawala wanatakiwa walinganiwe, waongozwe, waombewe, walinganiwe, waongozwe, waombewe, wajiandae, wafanye maandalizi. Pesa za Waislamu, pesa za nchi zao za Kiislamu zile zitumike katika kujiandaa kwa ajili ya dhidi, yani kujiandaa wao kujihami na vile vile dhidi ya makafiri, na sio mamlaka ya watu binafsi, kwamba kuna kikundi hapa kiko huko kwa mrombo huko chafanya mazoezi ya mgambo, wapiga hivi, watakupambana nani? Si taratibu hizo. Haya ni mambo wamewekewa watawala, ni mamlaka kwao wafanye hivyo, wahakikishe wananunua silaha, wahakikishe wanaandaa vikosi, wahakikishe wanatoa teknolojia, kama ni vyuo maalum vitengwe, wafanye namna hiyo. Ugunduzi mbalimbali ufanyike, utafiti mbalimbali, hata kama kwa kuleta wataalamu wasiokuwa Waislamu wawafundishe wao, na pesa itumike katika kununua silaha. Hayo ni mambo ambayo yameachiwa dual islamia, nchi za Kiislamu zifanye namna hiyo. Ama mtu kushiriki, tuzungumze sasa, mtu kushiriki katika kazi yoyote ile katika serikali zetu hizi, kazi yoyote ambayo iko kinyume na maadili ya Uislamu, kwa kuwa ndani yake utafanya mambo ya haramu yaliyokatazwa, au utashindwa kutekeleza mambo ya wajibu yaliyofaradhishwa kwako, basi kazi hiyo haitafaa. Nimezungumza kwa ujumla ili je kazi hii, je kazi hii, je shughuli hii, kazi yoyote ambayo itakuweka mbali na taa ya Allah tabaraka wa taala, ikawa huwezi kutekeleza wajibu wako, huwezi kutekeleza swala, pengine saumu ya matatizo na mambo mengine mbalimbali ya wajibu kwako huwezi kuyatekeleza, au kuna mambo ya haramu, pombe, vitu gani, kamari na nini na nini ambavyo haviko sawa sawa, hutaruhusiwa kuifanya kazi hiyo. Lakini nazungumza suala la istidadi, watawala wanatakiwa walisimamie moja kwa moja, wao ndio wafanye mambo hayo, na hayo ndio yatakayoleta maslahi sasa. Lakini kuliko kutokea watu wawili watatu kikundi hivi wasema watafanya maandalizi. Sasa hivi utakiwa uisome hali ya ulimwengu ikoje kwanza, kwa sababu usije ukaibuka kama vile umetoka kwenye pango kama Ashabul Kahfi, uenda na ndururu zako pale, wasema nataka mkate, watu wakitazama ni pesa za miaka 300 iliyopita ndio wewe wazileta hapa. Hapana, lazima ukabiliane na hali halisi ilivyo. Kwa hiyo tunahitaji sisi, kuna teknolojia ya hali ya juu, tunahitaji wataalamu, tunahitaji hiki, tunahitaji hiki, na hasa ukizingatia sasa hivi vita vinakwenda kiutaalamu zaidi kuliko kutumia misuli. Kwa hiyo naona tungeishi hapa kwa leo. Maswali ya leo kidogo yamekuwa baridi baridi kwa sababu tumetoa ndani ya vitabu. Nadhani kesho kidogo kutakuwa na maswali moto moto wakati nikizungumza matukio. Mtazungumza matukio insha Allah, na tutakuwa pamoja kwa sababu lengo ni kueleweshana. Mimi naomba Allah tabaraka wa taala atupe taufiki, awape taufiki nyinyi na mimi katika kuifahamu haki na njia ya sawasawa, njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, njia ya wema waliotutangulia kwa ilmu na maarifa na yaqini katika hilo. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.